Mtazamaji, watu watatu wamethibitishwa kufariki na wengine 3800 kuathirika kufuatia mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha mafuriko katika maeneo kadhaa ya kaunti za Pwani, hususan Mombasa, huku gavana wa kaunti hiyo akikana kupokea pesa au ruzuku yoyote ya El Nino kutoka kwa serikali ya kitaifa. Mwanahabari wetu Fatma Bugu ametembelea baadhi ya maeneo yanayoendelea kushuhudia makali ya mvua hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nyota ya Leonida Atieno mwenye umri wa miaka 19 ilizimwa ghafla na mvua iliyokuwa ikinyesha saa chache baada ya kumaliza mtihani wake wa kidato cha nne katika shule ya upili ya Kajembe. Amekata kamba baada ya kupigwa na nyaya za stima akijaribu kuokoa kiatu chake kilichosombwa na maji.
Mahali aliteleza kulikuwa ni maji mengi, akawa anatafuta support. Support ndio hizo waya kushika. Hizo waya zote alishika kwa mikono miwili hivi, huku imeshika na huku imeshika.
Jamaa na marafiki wanaendelea kumiminika kwao nyumbani kutoa rambirambi zao, wengi wakimkumbuka kwa ucheshi.
Yeye ukimwona yani yeye akitembea hata akiwa njiani, yeye ni smiling girl, wa kusmile tu. Mungu nipe nguvu Baba.
Machozi ya mamake hayakusita kumiminika akiomba kujipa nguvu, hasa akikumbuka ahadi tele alizopewa na mwanawe.
Kaniambia mama, hata kama ni kuoshea wanawake kibandani vyombo, nitaosha, nihakikishe mtihani wangu ukitoka, nikalipe hiyo balance iliyobaki, nichukue certificate yangu.
Ni katika mtaa huu huu ambapo familia zaidi ya 100 zilipoteza makao kutokana na mafuriko. Katika pitapita zetu tulipata nyumba kadhaa zilizokuwa zimeanguka ikiwemo ya Nicholas Otieno.
Nyumba yangu yote imeenda yote. Imebidi niende nitafute makao hapa juu kidogo, kujistiri tu na watoto na bibi pia. Umekuja, umetoka bara, umekuja na watoto, niko na watoto wanne.
Imeanguka nyumba, mvua imekuwa imeanguka, mtu hana hata shilingi, hana lolote, inabidi mnafinyana kwa nyumba watu wanne, watu watano. Imekuwa shida.
Kwa hivyo hii mtaa kungenyesha zaidi ya tena siku zingine 12, mtaa mzima wote ungeenda.
Licha ya serikali ya kaunti kukana kupokea fedha zozote za kujiandaa kwa El Nino, wakazi wanainyoshia kidole cha lawama kwa kutowajibikia mabomba maji taka na miundo msingi.
County government ndo wasimamishe kitu, wangetujengea gabions huku chini sehemu ya majengo huku.
Nawasihi tena, kama tulivyokuwa tukizungumza pale mbeleni, zile nyumba zilizoko karibu na baharini ni muhimu sana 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 watu waweze kuondoka.
Katika kaunti ya Lamu, kaya 230 kutoka kijiji cha Lumish zimesombwa na maji ya mafuriko. Waathiriwa mafuriko katika kaunti za Tana River na Lamu tayari wamehamishwa maeneo salama, huku watu wawili wakiripotiwa kufariki Kilifi.
We are estimating that over 4,000 people will be affected in Tana Delta.
Katika kaunti ya Kwale, maafisa wawili wa KRA walipoteza maisha baada ya gari lao kusombwa na maji eneo la Ramisi. Kwa sasa hatari kubwa imewakodolea macho wakazi wengi wa pwani, hasa mijini. Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.